Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana ku screenshot comment ya Haji Manara ya moto kwenye post ambayo kaweza kuiposti mke aliyekuwa mke wa MC Pilipili Cute Mena. Na Haji Manara bwana kuweka emoji ya moto kwenye hii post yake, watu wengi wamekuja na kuanza kusema jamaa ni kama anamuwinda huyu mtoto, kwa sababu sasa hivi Haji Manara ndo hivyo yuko mawindoni kusaka mke. Sasa CARRYMASTORY bwana amekuja na kuchukua hii comment ya Haji Manara kwa huyu mrembo na kusema kwamba wambea, tumemfuma mzungu kwa aliyekuwa mke wa Pilipili. Anasema Manara anajikomentisha huko balaa. Huyu akaja akasema na mvua zungu sio akulala peke yake aisee. Huyu akaja akasema kwamba zungu analalaje alone. Huyu akaja akasema sio panga atafute mwenza. Huyu akaja akasema kumbe huyu na MC Pilipili walishaachana. Huyu akaja akasema kwamba na mimi nilikuwa sijui, demu mzuri sana mashallah, ila wanaume. Kwa sababu kwamba huyu ndo kamwacha mwenzie kisa hana maokoto. Kwa sababu kwamba mwanamke ndio alimkataa mwanaume. Kwa sababu kwamba uliona zile video za MC Pilipili yuko na wadada Singida huko kwao, huko wako uchi. Uliona video Pilipili kazaa na mwanamke huko Dodoma, au uko hapa kusema tu mema kwamba kusema tu kwamba Mena ndo kamwacha Pilipili kisa maokoto, sio kweli. MC Pilipili alikuwa na tabia chafu sana, kwa sababu kwamba wanaume wanaanzaga mwanamke akimaliza anaonekana ndio ana makosa. Huyu akaja akasema kwamba hawaja achana na kila mmoja, kwamba hawajaachana na kila mmoja amemfollow mwenzake bado. Pilipili alisema haweki mitandaoni mahusiano yake na Cute Mena. Anasema kwamba na Cute Mena amefollow page zote za MC Pilipili. Hivyo hivi unajua watu wakiachana wewe. Anasema wao hawajaachana hao, nadhani wameamua tu kuweka mahusiano yao private. Na huyu akaja akasema kwamba chunga mdomo wako dia. MC Pilipili aliachwa sababu ya umalaya wake. Au hukuona zile video za Singida na ana watoto nje amewapata akiwa kashaoa. Anasema bidada akachoka matukio. Pilipili ukimuona utasema ni mpole kumbe. Huyu akaja akasema kwamba Manara anatafuta makazi kila anapogusa mkeka hautiki. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini asipende wazungu wenzake huyo naye. Huyu akaja akasema kwamba kikawaida penda unaotofautiana nao bwana, kwa sababu kwamba wazungu dudu. Huyu akaja akasema kwamba kwani Pilipili aliachana na huyu mkewe? Huyu akaja akasema kitambo sana, kwa sababu kwamba baba hela ilikuwa ni kikwazo, kama huna kipato endelea na demu wako. Anasema hawa wa kwenye video tuwaachie kina Manara tu. Huyu akaja akasema mtagini jamani, tukajionee kabla tulale.